Usijali. Take heart. Yeah, tafadhali.
Sasa nikashindwa nitafanya aje. Hizo maneno hadi haziwezi toka kwa mdomo wangu, ile tu nauliza tu kama nimenyenyekea sana tu kwa Mungu, Mungu tu aweze kunisamehe juu kitu tu yenye nimefanya hadi siwezi jaribu kutaja hapa kwa kamera juu nilikuwa nimefika tu mwisho. Usijali venye nilifanya, lakini nilifanya hivyo tu ndio iwe funzo kwa watu wengine.
Ni kitu labda hata kama ni chini ya kamera, mbele ya kando ya kamera unaweza nielezea ama unaweza fanya nione maybe.
Naweza penda tu tuende ukajionee juu hadi saa.
My God, my Lord, this is very serious. Hey, na kweli wachawi wako na mambo haya. Hebu jioneni mambo, hebu mjionee mambo haya. Hii ni nini sasa? Hii ni nini? Haya, haya, hebu jioneni. We, oneni. Ni nguo ya ndani.
Hii ni kifungo kabisa.
Hii ndio uliambiwa ulipata kwa nyumba ya ulitoa kwa nyumba ukiosha.
Ya uko chini ya kitanda.
Sasa inaweza dogo.
Yes.
Nataka kukuuliza sasa, unasikiaje? Unasikia uchungu? Baba Njoki, na wewe unasikiaje? Mnataka kupelekwa hosi? In the mighty name of the powers of magician, we command you right now. Tuna command to separate, we separate you in the name of Jesus.
Are you looking for a land? Worry no more as West Home present to you fertile and productive land at a very affordable price. The lands are located in Vihiga and Bomet County. They are also around social amenities and have ready title deeds for direct transfer. Get your 50 by 100 at 200,000 Kenyan shillings. West Homes, we deliver your luxury dream home.
My God, my Lord, this is very serious. Hey, na kweli wachawi wako na mambo. Sasa hii nayo inakaa ni kama kalamu, sijui ni kama kalamu ama nini. Sasa hii ni nini mifugo? Mtumishi wa Bwana.
Hii ndio inaitwa ilisi.
Hii ndio hilisi sasa.
Hizo ndizo vifungo zile wanadamu wanafungiwa na shetani.
Oi, oi. Sasa hizi uliambiwa zinafungwa hivi, ulikuwa tu umesimama hapo zikifungwa, Mama Njoki. Wachawi wanakuaga na mambo, waganga.
Na wewe Mama Njoki, kama wewe ni mshirika, mbona ulikubali kufanya kitu kama hii?
Ai, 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 ai. Mbona na wachungaji wako tuko.
Ni hasira, ni hasira.
Singekuja tuombe.
Singekuja tu tuombe na mnafanyisha kwa
Niliona maombi haiwezi fanya kazi.
na shetani kweli anafanyisha watu kazi baya.
Hebu fungua tuone.
Sasa hii ni nini?
Sifungue tuone.
Haya, haya, hebu jioneni mambo, hebu mjionee mambo. Haya, hii ni nini sasa? Haya, hii ni nini? Haya, haya, hebu jioneni. We, oneni. Ni nguo ya ndani.
Hii ni kifungo kabisa.
Hii ndio uliambiwa ulipata kwa nyumba ya ulitoa kwa nyumba ukiosha.
Ya uko chini ya kitanda.
Sasa inaweza kuwa ni ya huyo msichana,
Ulikonfirm kabisa hii si yako?
Sio yako.
Hiyo sio yangu.
Na hizi ndawa uliambiwa aje kuzihusu?
Hizi nazo.
Niliambiwa ziko na nguvu, ndizo zitafanya washikamane.
Lakini nguvu za Mungu ziko juu ya nguvu za waganga. Kwa nini ukaamini waganga kuliko kumwamini Mungu?
Juu ya hasira zenye nilikuwa nazo.
Lakini unaona hasira ni hasara, Mama Njoki. Si heri kumtumainia Bwana. Sasa unaenda kutafuta nguvu za waganga, unaenda unakuliwa mali zako, pesa zako, na hakuna kitu imekuletea. Kwanza ni hasara juu ya hasara. Ona vile sasa aibu imeonekana kwa bwana yako. Eh?
Sasa hii hata ni mambo itaenda mpaka kwa runinga.
Eh.
Sasa hii ni mambo gani kweli? Eh? Ay, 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 ay. Sasa nayo hii ni ya kazi gani?
Hiyo niliambiwa
Eh.
nishike.
Eh.
Wakishikamana hivyo nifungue.
Eh. Mhm.
Alafu sasa nimejaribu kufungua kuanzia asubuhi, imeshindikana.
Sasa hii ndio imewafunga. Eh?
Niliambiwa nikiifungua tu hivyo.
Watakuwa wamefungukana.
Ndio.
Sasa nataka
Acha tuibe.
Na ukifungua inakataa.
Nikifungua inakataa.
hebu fungua.
Hapo kidogo. Nataka tuimbe huu wimbo moja.
Yes.
Jina la Yesu na damu ya Yesu Kristo iko na nguvu na uweza, sababu hapa damu ya Yesu Kristo itafanya kazi. Imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu, damu ni haleluya mwa Yesu Bwana. Imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu, msalabani mwa Yesu. Imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu, damu ni haleluya mwa Yesu Bwana. Imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu, msalabani mwa Yesu. Tunaamini kuna nguvu katika damu ya Yesu Kristo. Wewe umejaribu umeshindwa, Mama Njoki, lakini sababu ya damu ya Yesu Kristo tunajua kama watumishi wa Mungu vile tumekuja, tunaenda kutoanisha hii karamu.
Yes. Yes.
Haijalishi ilitumika nguvu gani, uchawi mgani na powers of darkness, but we are declaring that the name of Jesus is above all.
Yes.
Ndio hiyo damu. Oh, yes.
Oh, yes. Yes. Thank you, Jesus.
Hallelujah. Thank you, Jesus.
Thank you, Jesus.
We thank you, Lord. We thank you, Jesus.
Thank you, Father. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
We thank you, Jesus. We thank you, Jesus.
Thank you, Jesus.
We thank you, Jesus.
Thank you, Jesus. Thank you, Father.
We thank you, Jesus. We thank you, Jesus.
Yes, thank you, Jesus.
Oh, yes. Katika jina la Yesu.
Yes, in the name of Jesus.
Yes, yes, yes.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu tunakushukuru Bwana.
In the name of Jesus.
Tunakushukuru Bwana kwa yale Bwana unatenda.
In the name of Jesus. Yes,
Asante
Unatenda
katika
Yesu.
miujiza, Mungu wa Israeli.
jina la Yesu, katika jina la Yesu
Asante Yesu.
Nguvu za giza hazina nguvu wala uweza.
tunavunja maagano ya wachawi na waganga, tunabomoa hizo vifungo katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus, we are declaring, yes, in the mighty name of Jesus.
Thank you, my Father.
Yes, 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 in the mighty name of Jesus.
Yes, in the name of Jesus. In the name of Jesus.
Oh yes, katika jina la Yesu tuna declare, tumevujavuja ng'ombe zote, nguvu za uchawi hazina nguvu wala uweza katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Yes. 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 Yes.
Yes, Baba Njoki.
In the name of Jesus.
Oh yes, we declare now.
Yes.
We separate you now.
You are free.
Yes.
You are free in the name of
The name of Jesus.
Yes, in the name of Jesus.
Jesus. Kupitia damu ya
Damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Yesu Kristo mumefunguliwa
In
Katika
katika vifungo
Jesus.
jina la Yesu.
zote za ibilisi shetani katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen. Yes. Katika jina la Yesu.
We thank you, Jesus.
Yes, Jehovah.
We worship you because you are God and there is none like you, King of glory.
Yes. Thank you, Jesus. Yes. There is no God like you, Jesus.
Asante Bwana, twakushukuru. We thank you, Jesus.
Yes, in the name of Jesus.
We thank you, Jesus.
In Jesus' name.
Yes, kadogo, nataka kukuuliza sasa, unasikiaje?
Yes.
Unasikia uchungu? Baba Njoki, na wewe unasikiaje?
Tunataka tupeleke hosi.
Mnataka kupelekwa hosi? Yes. Father, in the name of Jesus, tumekuja mbele zako usiku wa leo Mfalme, tukikuita Jehova wakati wote Bwana tunakuita, unatusikia na kujibu maombi.
Yes. In Jesus' name. In Jesus' name. Yes. Yes.
Yes.
Unatusikia Bwana.
Tazama Mungu wa Israeli,
Yes.
Amen.
hawa wapendwa Mfalme wamekiri mbele zako, walitenda dhambi Mfalme, lakini kupitia damu ya Yesu Kristo
Yes. Yes. Yes.
Amen.
Jesus' mighty name.
tunaomba Bwana ikawasamehe,
Yes.
Yes.
ikawatakaze Jehova.
Yes.
Amen.
Usiku wa leo Jehova, tuna declare Jehova, Nguvu za giza,
Yes. Yes.
Yes.
nguvu za waganga,
Hazina nguvu,
Yes,
wachawi na waganga na washirikina
hazina uwezo katika
yes.
hazina nguvu wala uweza
jina la Yesu.
Command in the name of
Amen.
katika jina la
Jesus.
Katika
Yesu Kristo.
Yes.
The powers of
jina la Yesu Kristo.
Katika jina la
darkness, we declare
Yes.
Yesu.
that you are powerless in the mighty name of Jesus.
Jina la Yesu. Yes.
Jesus.
Tuna declare Mungu wa Israeli ulitenda miujiza,
In Jesus' name. Yes. Yes.
Asante Yesu.
ulifufuza Lazaro.
Yes.
Mungu wa Israeli ulitengeneza njia wakati wa wana wa Israeli kule katika bahari la Shamu.
Yes. In the name of Jesus. Yes. Damu kwa jina la Yesu.
Tunajua Bwana unaweza.
Yes.
Ulichipua maji katika kizima wakati Mungu wa Israeli wa Hagai.
Yes. In the name of Jesus.
Mtumishi, ndio huyu
Jehova unaweza,
In the name of Jesus.
mganga anapiga.
unaweza.
Ndio hiyo
Shindwe kwa jina
Ashindwe
namba ya
la Yesu.
katika jina la Yesu.
ndio hiyo namba yake.
Wewe mganga, tunakukemea katika jina la Yesu.
Tunakukemea wewe mganga kwa jina la Yesu. We
Hauna nguvu wewe.
Ndio huyo
destroy your
We
anapiga.
power in the name of Jesus.
destroy your kingdom in the mighty name of Jesus.
Shindwe in the name of Jesus.
Wherever you are, we declare that you are
Pia
Ashindwe kwa jina la Yesu.
powerless in the mighty name of Jesus.
We command the fire in the
Weka hiyo pepo katika
ndio huyo anapiga.
name of Jesus.
jina la Yesu Kristo. We
Amekasirika.
Tunakemea kazi zako mchawi.
declare in the mighty name of Jesus, katika jina la Yesu.
Hauna nguvu, hauna uwezo. In the mighty name of Jesus.
Nguvu za mganga hazina nguvu wala uwezo.
We destroy every power.
We destroy every kingdom of the devil in the mighty name of Jesus.
We destroy every kingdom. We destroy every manifestations demons.
The powers of witchcraft in the mighty name of the powers of magicians, we command you right now.
In Jesus' name. Oh my God. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu.
Tuna command to separate, we separate you in the name of Jesus.
Yes, in the name of Jesus. Yes, in the name of Jesus. Thank you, Father.
Yes, my God, we thank you Jesus.
Yes, in the name of Jesus.
Bwana tunakushukuru, asante kwa yale umetenda.
Yes, Lord. Yes, in the name of Jesus.
Uinuliwe Bwana, utukuzwe Jehova, katika jina la Yesu Kristo.
Yes, in the name of Jesus. In Jesus' name. In the name of Jesus.
We thank you Jesus, we worship you, oh God.
Thank you, Jesus. Thank you, my Father.
Thank you because of your power.
Thank you, Lord.
Asante kwa nguvu zile Bwana unatenda.
Yes, in the name of Jesus. Yes, in the name of Jesus.
Uinuliwe Bwana na utukuzwe milele, ni sababu wewe ni Mungu na hakuna aliye kama wewe.
Yes, in the name of Jesus. Yes, in the name of Jesus. Yes, in the name of Jesus.
Twakupa sifa, twakupa Bwana utukufu na heshima Jehova.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. Thank you, my Father. Thank you, Father.
Asante Jehova kwa yale umetenda katika jina la Yesu Kristo. We thank you Jesus. We thank you Jesus.
Thank you, Jesus.
We thank you Jesus. We thank you Jesus.
Thank you, Jesus.
Oh, thank you Jesus.
Thank you, Father.
Thank you Jesus. Nataka kuuliza Baba Njoki, how do you feel now? How do you feel now? Unataka kuokoka katika jina la Yesu. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes, in the name of Jesus. Kadogo, yes. Mungu amewarehemu siku ya leo.
Yes.
Yes. Nataka kuwauliza, mtarudia hiyo kitendo tena?
Hapana.
Mungetaka kutubu dhambi zenu na kuokoka?
Kabisa.
Ni sababu kuna msamaha katika jina la Yesu Kristo.
Yes.
Kuna kusamehewa dhambi katika jina la Yesu Kristo.
Yes. In Jesus' name.
Yule mwanamke aliyepatwa kisini aliambiwa asirudie tena.
Yes.
Nanyi nataka kuambia jioni ya leo, mkaweze kukiri dhambi na kuweza kuokoka, dhambi zenu zikaweze kusamehewa katika jina la Yesu Kristo.
Asirudie. Yes. Yes. In Jesus.
Baba Njoki, nataka kukuuliza, ungetaka kuokoka?
Kabisa.
Ehe, Kadogo, na wewe ungetaka kuokoka?
Ndio.
Mumesikiaje?
Uchungu.
Munasikia uchungu? Baba Njoki, how do you feel?
Uchungu.
Munasikia uchungu? Hawa watu wanastahili kupelekwa hospitali baada ya hii, baada ya kuwaombea, inastahili wapelekwe hospitali katika jina la Yesu. Wacha niwaombee, museme hii maombi nyuma yangu ya kuweza kuokoka. Sema Baba Njoki nyuma yangu. Oh yes. Kuna nguvu, kuna nguvu, tuimbe hiyo wimbo. Nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu, damu ni haleluya, mwa Yesu Bwana, imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu, msalabani mwa Yesu, hai, uhai, uhai wa Yesu, o damu ni haleluya, mwa Yesu Bwana, imo uhai, uhai, uhai wa ajabu, msalabani mwa Yesu. Kadogo, haya, nataka useme nyuma yangu. Ungetaka kukuokoka ama ni ile ninakuforce? Unasikia ni kama kukuforce ama ni wewe unajitolea kuokoka?
Kujitolea.
Eh?
Kujitolea.
Umejitolea?
Hebu sema nyuma yangu hivi. Eh? Sema Bwana Yesu, nimekuja mbele zako.
Bwana Yesu, nimekuja mbele zako.
Mimi ni mwenye dhambi, lakini siku ya leo nimekuja mbele zako, unisamehe dhambi na makosa,
Mimi ni mwenye dhambi, lakini siku ya leo nimekuja mbele zako, nisamehe dhambi zangu na makosa,
ufute jina langu kwenye kitabu cha hukumu,
ufute jina langu kwenye kitabu cha hukumu,
uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima.
uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Yesu Kristo, nimesema nimeachana na dhambi, nitakutumikia kwa maisha yangu.
Yesu Kristo, nimesema nimeachana na dhambi, nitakutumikia kwa maisha yangu.
Bwana, nakushukuru ni sababu ya kuokoa Karo. Mungu wa Israeli, kadogo ameokoka siku ya leo. Baba na amedeclare ameachana na dhambi. Tazama Mungu wa Israeli, ya kale yamepita, umemfanya kiumbe kingine kipya. Naomba Bwana rehema zako Bwana zikaweze kumfikia, ukaweze Bwana kumdumisha katika wokovu katika jina la Yesu Kristo. Ni asante Jehova, ni sababu Bwana ni kiumbe kingine kipya. In the mighty name of Jesus, the old is gone and the new has come in the mighty name of Jesus. Asante Bwana kwa kumuokoa. I cover her salvation with the blood of Jesus in Jesus' mighty name. Baba Njoki, nataka useme hivi nyuma yangu. Sema Bwana Yesu, nimekuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, lakini kutoka siku ya leo nimeamua kuachana na dhambi.
Bwana Yesu, nimekuja mbele zako, mimi mwenye dhambi, lakini kutoka siku ya leo nimeamua kuachana na dhambi.
Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Nimedeclare from today, nimeachana na dhambi, nitamtumikia huyu Bwana katika jina la Yesu.
Nimedeclare from today, nimeachana na dhambi, nitamtumikia huyu Bwana katika jina la Yesu.
Bwana nakushukuru ni sababu ya wokovu ambao Bwana umeleta kwa Baba Njoki.
Bwana nakushukuru.
Amebadilika siku ya leo. Baba Njoki Kamau amebadilika. Na kushukuru kwa wokovu. Unaenda Bwana kumdumisha kwa wokovu katika jina la Yesu. Father, we thank you. I cover his salvation with the precious blood of Jesus. Unaenda kurejesha mpaka ndoa yake katika jina la Yesu Kristo. Ndoa yake inaenda kudumu katika jina la Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus.
Yes.
Father, we thank you, we love you, and we honor you.
Yes.
In the mighty name of Jesus, do we pray and believe.
In Jesus' mighty name.
Tupige makofi mazuri ni kwa Bwana Yesu kwa yale ametenda siku ya leo.
Amen. Amen, amen, amen.
Sasa mnasikia, mmesema mnataka kupelekwa hospitali. Hebu nipige, chukue simu yangu nikaweze kupigia daktari wangu.
Oh, Pastor.
Yes, niambie Baba Njoki. Sema.
Tuitie tu haraka tunaumia.
Mnaumia. Hiyo ndio inaitwa mshahara ya dhambi. Mshahara ya dhambi ni kifo.
Tafadhali. Ni shetani.
Ni shetani. Ni shetani ndiye aliwapeleka. Lakini dhambi zenu mumesamehewa, msirudi tena kuzini.
Hakuna shetani hapo, acha kudanganya.
Hapana Mama Njoki. Si ulisema Mama Njoki, ulisema wakati tuliomba umewasamehe.
Hapo hakuna shetani, acha kudanganya.
Kwa hivyo tayari wamekiri dhambi na dhambi zao zimesamehewa.
Mewasamehe, lakini acha kuongea hivyo, acha kusema ni shetani. Hapo hakuna shetani.
Hamutarudia tena Baba Njoki, hautarudia tena. Daktari, habari yako?
Tarudia tena.
Nilikuwa nauliza daktari. Hello.
Nakusikia, nasikia pasta, niambie.
Oh, sasa hapa niko na wagonjwa na ni emergency.
Wagonjwa.
Nilikuwa nataka unitumie ambulance.
Guys, kwani wamegonjeka saa hii? Ni wagonjwa wapi?
Ni wagonjwa wewe daktari, usiulize maswali mengi. Mimi nataka unitumie ambulance. Nitakutumia pin location, ni sababu ni emergency, nitumie haraka haraka.
Ni sawa. Pole pole sana, acha nikutumie.
Asante daktari, nashukuru.
Aya, aya.
Yes, yes. Naye tulieni, nimetumana daktari anakuja, na hakika mambo yenu itashughulikiwa.
Lakini najua kutoka hapa hamutarudia tena hicho kitendo.
Tumeokoka.
Hatutarudia, hatutarudia tena.
Wewe msichana, nimeona wewe ni msichana mdogo kama mtoto wangu.
Samehe, sitarudia.
Yes, sasa ningetaka ubadilike na ukuwe na mienendo mizuri katika jina la Yesu. Naye Baba Njoki, sasa utarudi kwa nyumba yako, naye mke wako amekusamehe.
Sasa hizi zitafanya nini sasa?
Sasa hizi vile tutazifanya, hizi tutaenda kuzichoma.
Lakini usirudie kitu kama hiyo. Hata kama ni
Mama Njoki, wewe ni mshirika. Sijui uliona Bwana hawezi. Usirudie siku ingine, ni sababu hakika umetufanyisha kazi kubwa. Na umefanyisha pia hata hawa kukua mahali pale. Now they are suffering. Na hata labda wamechukuliwa hata kwa media. Sasa hiyo ni mambo gani?
Lakini mi kitu yenye nilikuwa nasema, nilikuwa tu nataka iwe funzo kwa watu wengine. Ndio mtu kama huyo mzee wangu ajue ndoa ina uchungu. Wakati alikuwa ananifanyia madharau, ajue kuna uchungu. Hiyo uchungu nilikuwa nasikia zaidi ya hiyo yenye wamesikia.
Okay.
Juu ya kunitesa, kuniachia bila chakula, anaenda hivyo madharau, hakuna kitu anataka nifanye. Hadi ukifanya kitu mzuri kwa nyumba aonangi.
Okay, ni sawa sawa Mama Njoki, tunaelewa. Lakini sasa utakuwa kielelezo kwa wamama wengine, unawaambia ya kwamba wasiende kukimbilia kwa waganga.
Ni ukweli.
Ni sababu Mungu tu ndiye anabadilisha ndoa. Na neno la Mungu linasema isipokuwa Mungu ajenge nyumba, wajenzi wanafanya kazi ya bure. Kwa hivyo sasa kutoka siku ya leo najua umepata hata wefuzo na hekima, na utakuwa ukiwashauri wa mama wengi. Ninajua utakuwa mama wa kushauri wengi. Na wewe mzee Baba Njoki mahali pale, nataka kukwambia ya kwamba kutoka siku ya leo ujikanye na uwe funzo kwa wazee wengine, ukuambia wawache mpango wa kando.
Ukweli.
Ni sababu umeona mpango wa kando kile unaweza kukuletea. Wewe msichana mdogo Karo, nataka na wewe kukwambia ya kwamba kadogo, siku ya leo ujue ya kwamba kadogo, nataka unanisikia vile nasema? Wewe ni msichana mdogo kama mtoto wangu. Nataka siku ya leo ujue ya kwamba unaona mahali Mungu amekutoa.
Amenitoa mbali.
Amekutoa bali. Nataka uwe funzo kwa wasichana wengine na uambie wasiwahi fanya tabia kama hizo za kuchukua wazee boma, kubomoa boma za wenyewe.
Nimesikia. Nitawaambia.
Ni vibaya sana. Omba Mungu kama hauna bwana akupe mume wako, na atakupa katika jina la Yesu.
Nimesikia.
Ni sababu kuna vijana wengi wako huku mtaani ambao hawana mabwana.
Amen.
Kwa hivyo uamini Mungu kutoka dakika hii, na sababu umeokoka, uanze kwenda kanisani, usimame ukuwe kielelezo kwa wanayouth, ukiwaambia kuna Mungu ambaye amenibadilisha, nilishikwa na mzee wa wenyewe kwa kitanda.
Nimesikia
Utakiwa ukiwatolea hiyo ushuhuda na unawaambia wawachane na mpango wa kando wa wazee wa wenyewe, sugar daddies.
Nimesikia pastor.
Mashuga daddy, uwaambie wawachane naye, wangojee Mungu awape mabwana, ni sababu vijana wako.
Ndio pastor. Ndio. Nimesikia.
Yes, na kama hauna kanisa mahali huko, kanisa mahali tunasoma hapa, unaweza kuja ukuwe mshirika ili nikaweza kukufuatilia. Mama Njoki, Karo hautamtupa huyo kadogo, ni msichana mdogo. Nataka umlete kanisani. Ili akuwe mshirika mahali pale, na ninajua atasimama, hata hangaika tena.
Amen.
Na akuwe kielelezo kwa youth, akiwaambia ya kwamba wangojee Mungu, ni sababu kuna kugojea Mungu katika youth. It is not in vain kukuwa faithful. Juu kama angekuwa faithful, angekuwa muyuthi katika kanisani, hakika hangepata na hizo jaga. Mume wako hangemchukua kama angelikuwa kanisani, kama ameokoka na amesimama. Kwa hivyo umlete kanisani, usimfanye hadui, si ndio? Sababu unaona amekubali kuokoka. Kwa hivyo umshike huyu msichana, ni msichana mdogo, mlete kanisani na akabadilishe youth wengi katika jina la Yesu Kristo.
Kweli.
Baba Njoki, na wewe nataka sasa kukuona kanisani ukija na mke wako. Unaona yale Bwana ametenda. Baba Njoki, unanisikia? Hata kama mko na uchungu dakika hii, najua uchungu ni mingi, kabla tunangojea daktari. Baba Njoki, unanisikia vile ninasema? Unaona Mungu amekurehemu. Umeona kuna nguvu za maombi.
Tutakuwa tukienda church.
Sasa mkujage na bibi yako Mama Njoki, Munakuja na yeye kanisani na ukuwe funzo kwa wazee wengine, ukiwaambia wawache mpango wa kando.
Kabisa.
Eh? Umepewa bibi mzuri na Mungu, kwa nini unatafuta mpango mwingine wa kando?
Sitarudia tena.
Hautarudia sasa, hiyo ni kielelezo. Eh? Unaona mshahara wa dhambi ni mauti, na ndio hiyo, eh? Kwa hivyo Baba Njoki, nataka ukuje, utakuwa mzee wa kanisa, utakuwa funzo kwa wazee wengine, ukiwaambia wawache mipango ya kando, wapende bibi zao, ni sababu maandiko inasema and the husband to love their wives. Eh? Sawa sawa.
Kabisa.
Yes, sababu hata bibi yako kwenda kwa waganga ni wewe ulimfikisha mahali hapo. So naamini Mungu utakuja kanisani na nitawakuja kuwafanya counseling na mtakuwa kielelezo kwa wengi. Najua nyinyi Mama Njoki, najua hii couple yenu mtakuwa mkifundisha wengi.
Amen.
Eh? Mtakuwa mnafanya kwa semina ya couples. Mkikuja mnasema vile yale yote mumepitia na kusimamisha kwa ndoa yenu, na wengi watakuja, na wengi watasimamisha nyumba zao wa mama, na wazee watakuja hata kwa wokovu. Baba Njoki, unanisikiliza Baba Njoki? Yes. Kwa hivyo tunaamini Mungu na hizi tunaenda kuzichoma katika jina la Yesu. Tuwekewe tu mahali, tutaenda tu kuzichoma na tunajua kuna nguvu.
Nimeshukuru sana mchungaji.
Asante.
On my side.
Yes.
Nimesema asante sana.
Asante, yes.
Mama ke Njoki, usirudie hicho kitendo tena.
Nimeshukuru pia.
Yes.
Juu mmekuwa pamoja na mimi, hamjaniacha, na najua mpaka hiyo ya counseling tutaenda na nyinyi step by step. Na I hope hii kitu haitawahi jirudia tena in Jesus name.
Amen.
Watumishi wangu, nawashukuru sana.
Amen. Tunakupenda.
Mungu awabariki na awazidishie hiyo neema na awape nguvu zaidi ya kutumikia wengine.
Amen. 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 Amen, amen.
Amen.
Na wewe tunakupenda ukiwa mtoto wetu.
Amen. Amen.
Ya kale imepita.
Asante sana Pastor. Mungu akubariki sana, akuzidishie na akuongeze miaka mingi.
Amen.
Amen.
Shukran sana my people, sina kitu kingine ya kuambia ila kushukuru kwa yale ambayo tumeona hapa yametendeka. So wacha tungoje daktari ama tungoje ambulance ambayo inasemekana inakuja. Kitakachotokea mbele nita update. Asanteni. Thank you.